Naam, bwana, kama ilivyo ada, kama ilivyokuwa kauli mbiu ya hapa Trend TV, bwana, iki trend tunaruka nayo. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi tumekutana navyo huko mtandaoni vikionekana kama vile vina trend kwa namna moja au nyingine ni hii issue ambayo ameifanya huyu hapa, si mwingine bali ni SUZI BALE. SUZI BALE bwana ni moja kati ya social media influencers, ni mtu ambaye mcheshi sana huyu dada, yuko very talented, ana maneno to the maximum. Yani ni ana maneno, anajituma, anafanya kazi, anajitahidi kwamba hata ukitazama video zake lazima atakuacha na tabasamu. So Suzi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa very popular sasa hivi. Sasa issue ambayo imetokea bwana ni kwamba wiki iliyopita tulimzungumzia Suzi, sio hata wiki haikupita, ni kama siku nne nyuma tulimzungumzia Suzi akiwa anataka kulipwa fidia kwa namna moja au nyingine na Harmonize, kutokana na kwamba Harmonize bwana ametumia kionjo cha SUZI BALE ambacho ile issue ya kuna hili neno lina, anasemaga we huogopi, ni moja kati ya vitu ambavyo vimesikika katika wimbo wa Harmonize. Kwa hiyo Suzi bwana akawa kama vile kwa namna moja au nyingine anataka apate kidogo something, yani kwenye swala la pesa au vitu namna gani vipi. So aliweka ujumbe fulani hivi ambapo watu walitafsiri hivyo, lakini ukiachana hayo yote kuweka aside kwa sababu hayo yote yanasemekana. This time around ni kwamba kuna issue ya ZUCHU kumnunulia gari Anjella. Umeona bwana, issue ya ZUCHU kumnunulia gari Anjella bwana imezua mjadala mzito sana. Watu wengi sana wamekuwa wanaizungumzia hili swala kwa sababu imeonekana kwamba ni kitu ambacho ni very interesting, ni kitu ambacho kimefanya watu waone kabisa kwamba ZUCHU ni mtu ambaye ana moyo safi, lakini pia sio tu kwamba ana moyo safi, lakini pia pesa ipo. Umeona bwana? Kwa sababu ZUCHU bwana ameahidi kwamba atanunulia Anjella Crown kwa ajili ya kumsaidia kusimplify swala zima la transportation, mambo ya usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi bibi Zuhura bwana aliamua kumnunulia Anjella gari kwa sababu ZUCHU alikuwa anatamani sana kumsaidia Anjella kwa muda mrefu, na tunafahamu kwamba huyu binti bwana amekuwa akiguswa sana na historia ya maisha ya Anjella tokea alivyotoka Konde Gang, baada ya Anjella kulalamika kwamba anapitia mambo mengi, na hivi karibuni bwana amechelewa hata interview pale Wasafi. Umeona, kwa hiyo ZUCHU akapigiwa simu kuhusiana na issue ya usafiri, akasema kwamba kheri, yeye atafanikisha hilo. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, kuna issue ambayo bibie ZUCHU bwana alishawahi kusema kwamba atafanya collab na Anjella kama vile tu kumsupport, yani atambless collab moja. Umeona bwana, ni kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kwa muda mrefu, lakini mambo yakaingiliana. Lakini at the end of the day ZUCHU bado yuko sambamba kabisa na Anjella, na kuna possibility, wadau wakali wa hizi kazi wanakuambia kwamba kuna possibility kubwa sana huyu binti ana kipaji ambacho ni kama almasi kabisa mchangani, kwa hiyo anaweza kasainiwa pale WCB, which sio kitu kibaya. Bwana, tunaona kwamba ni jambo la heri kama akisainiwa WCB, kwa sababu unajua bwana, hapa bwana mjini hapa bwana unaweza ukawa na talent lakini usifanye vizuri kutokana tu na kwamba huna support, huna watu ambao wanakusimamia. Kwa hiyo akisimamiwa na lebo kama ile kubwa ambao wanajua kazi ambao wanaifanya, binti atafanya makubwa sana. So ukiachana hayo yote ni kwamba baada ya ZUCHU kuahidi kwamba atamnunulia gari Anjella, tunaona hapa SUZI BALE bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna comment ambayo imejibiwa na ZUCHU. Unajua bwana, hiki ni moja kati ya vitu ambavyo ni vitu vizuri sana ukiona celebrity ame replay comment yako kwa heri, lakini sio kwamba kwa kutupiana madongo, kwa heri ni kitu ambacho huaga kinafanya watu wengi sana wajisikie very excited. So binti hapa SUZI BALE naye pia amejisikia vizuri sana baada ya kuona kwamba ZUCHU amejibu comment. Kwa hiyo katika clip ambazo anazopostigi SUZI BALE, ZUCHU alikuja hapa aka comment maua makopa kopa, Suzi aka replay hiyo akaandika kwamba akamtag pale akamreplay ZUCHU akasema kwamba ZUCHU wangu mimi. Umeona bwana, baada ya hapo ni kwamba hii akaipiga screenshot ZUCHU akaja, sorry, SUZI BALE akaja akaipiga screenshot akaandika kwamba bwana ZUCHU, wewe ni msanii wangu pendwa wa kike mbali mbali sana, wewe ni msanii pendwa wa kike mbali sanaa yako, dada yako nawapenda sana wewe na familia yako na nakupenda basi tu Shem darling diamondplatnumz nampenda sana. Suzi ameandika hivyo, afu akasema kwamba mara mbili sanaa yake na penzi paja. Amesema kwamba na penzi paja kwa mdogo wangu, we uogopi? Ameandika hivyo. Hayo ni maneno ambayo Suzi anaandika kidogo yananisumbua kusoma maana SUZI bwana maneno ni mengi sana na hata kwenye kutype pia ni the same. Kwa hiyo ameandika hivyo, wewe uogopi? Afu akasema kwamba bwana, comment yako kwangu ni furaha yake haielezeki. Asante sana, nakupenda sana. Nilishangaa sana kumwambia mwanangu Hadija, kumwambia.
Nilishangaa sana kumwambia mama yangu Khadija Kopa anifikishie salamu ya kwamba nakupenda sana. So hicho ndo kitu ambacho Suzy amekiandika baada ya kujibiwa baada ya kuona comment katika page yake kutoka kwa bibie Zuchu. Lakini haikuishia hapo, kuna wadau hapo afu akaendelea hapa katika caption Suzy akaandika kwamba bwana, hii ni kubwa sana kwangu, asante sana tena sana kipenzi changu Zuchu. Unaweza kuona ni comment tu ila kwangu ni zawadi. Umeona? Luai Entertainment, asante meneja wangu. Amemshukuru pia meneja akasema kwamba kwa kunipambania mpaka leo hii msanii mkubwa Zuchu kipenzi cha Watanzania ameniona na ameweza kujibu comment na ameweza kujibu comment. Na endelea kunipambania meneja wangu Luai. Taratibu ndio mwendo. Jana sio leo, kesho kutwa sio leo. Wanalilia yao, we huogopi? Hiyo ndo mbaya. Sijui kutokana na hii comment ya Zuchu nibadilishe jina muda si mrefu nijiite Suzy Kopa. Asante Mama Khadija Kopa kwa kutuletea Zuchu. Ameweka hivyo. Huyo ni SUZI BALE. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana SUZI BALE bwana anamkubali Khadija Kopa kiasi hicho. Sorry, anamkubali Zuchu kiasi kwamba anataka kubadilisha jina ajiite Suzy Kopa. Lakini ukiachana na hayo yote, kitu ambacho nimekuja kuona ni kwamba tumeona watu wengi sana hapa wamekuja wamecomment. Kuna mtu amesema kwamba siku kujibiwa na Diamond sijui utafanyeje. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Maina Taina anasema kwamba bwana jamani, haya ni mambo kweli kweli. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, si ni wewe tu ulisema kwamba usiruhusu shoga yako amuite mme wako Shem Darling. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana bado Ehe, kwa mtu anasema kwamba bwana sisi tunakukubali sana pia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba SUZI BALE bwana amekuwa very excited kuhusiana na hii issue ya Zuchu kwenda kucomment katika ukurasa wake wa Instagram. Ni jambo ambalo Suzy limemfanya ajisikie vizuri mno. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho tumekinotice bwana, tulivyoona Suzy ameposti hizi issue na nini, watu wakaanza kuhisi kwamba labda Zuchu anataka kufanya kazi na Suzy, kwa sababu SUZI BALE bwana amekuwa akitumika katika nyimbo za wasanii kadhaa, na tumeona hata katika nyimbo ya Sarafina SUZI BALE alikuwepo mule. Umeona? Kwa hiyo na sasa hivi hapa tunafahamu kabisa kwamba Zuchu anakuja hivi karibuni na album. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kuspeculate kwamba kuna misemo ambayo ya SUZI BALE itatumika katika nyimbo ambazo zinapatikana katika album ya Zuchu, kwa sababu ni kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana tumeona Wewe Uogopi imetumika kwenye nyimbo ya Harmonize. Kuna misemo mingine unalilia yako au misemo mingine kibao ya SUZI BALE imetumika katika nyimbo za wakina Sarafina. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba possibly ni kwamba kutakuwa na appearance au kwa namna moja au nyingine SUZI BALE atakuwepo katika album mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni ya Bibi Zuchu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.